Tunapoondoka sasa kwenye jumuiya hii, ni furaha yangu, ni furaha yetu kwamba tunakwenda kukabidhi jumuiya hii kwenye mikono salama. Tunakwenda kukabidhi jumuiya hii ili pale ambapo sisi hatukufanya, wale watakaokuja waendeleze. Tunakwenda kwenye jumuiya hii, katibu, ikiwa imara, maana sisi tulichukua ikiwa chini na leo tunaiacha ikiwa imara. Na ndio maana hata wakati wa uchaguzi vijana wengi wengi wamejitokeza kuchukua fomu baada ya kuona performance ya mwenyekiti anayetoka, wakajua kwamba kumbe kuna kazi hapa, na sasa wamejitokeza kwa wingi na shughuli zinakwenda. Ndugu zangu, niwatakieni kila la heri katika uchaguzi huu. Aliyekuwa kwenye ubia kwenye kampuni ile aliweza kung'atuka na mipango yetu ikakwama. Shughuli ya pili ilikuwa ni shughuli ya kitaifa. Tulielekezwa na Baraza Kuu la Vijana Taifa kwamba tuweze kujenga nyumba ya makatibu katika maeneo yetu. Tulijitahidi, tukaweka mkakati kwenye baraza, wale waliokuwepo ni mashahidi. Tukataka kununua maeneo kwa sababu Chama cha Mapinduzi hatukuwa na eneo la kujenga nyumba katibu. Tukaweka mkataba na mkakati kwamba kila kata tuweze kuchangia shilingi 100,000 moja ili tuweze kupata shilingi milioni 3,500,000 kulipa vile viwanja. Tukiwa kwenye harakati hizo, ikaingia swala la uchaguzi, lile swala likapoa. Niombe mwenyekiti atakayekuja, swala la ujenzi wa nyumba ya katibu ni swala la kitaifa, si swala la wilaya Tarime. Mwenyekiti atakayekuja aanze na swala la kuhakikisha kwamba katibu wetu anapata sehemu pa kukaa. Ndugu zangu, tunapoondoka sasa kwenye jumuiya, tunao watu ambao tulipambana nao sana katika jumuiya hii. Jumuiya hii ni jumuiya ngumu, haina mshahara, haina posho, haina chochote. Ukipata mwenyekiti ambaye hana moyo, atahudhuria ofisini siku ya kwanza na miaka 4 yote ataondoka na hatarudi tena. Kwa hiyo naombeni wote mliochukua fomu na wale ambao Mungu atawabariki kupata nafasi hii, mjue kwamba jumuiya hii haina pesa yoyote, na kama yupo mtu aliyetumia pesa nyingi akifika kwa humu atapata, utaondoka utatengeneza jumuiya na katibu huyo atabaki peke yake na hakuna kitu ambacho kitafanyika na jumuiya itakufa. Mwisho, nipende kushukuru Baraza Kuu la Vijana Wilaya Tarime kwa ushirikiano mkubwa mliotupa wakati wa miaka 3 kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu letu la chama. Nichukue fursa hii kuwashukuru kamati yangu ya utekelezaji. Tulianza tukiwa wengi, lakini katikati waliishia wengine, nikabaki na mjumbe mmoja ambaye ni Sabato, na mpaka leo tunaondoka naye jumuiya ikiwa imara sana. Mungu akubariki sana rafiki yangu Sabato. Nichukue fursa hii kuwashukuru vijana wa itifaki. Wakati tunaingia kwenye madaraka 2017 hatukuwa na vijana wa itifaki, lakini leo naondoka chini ya Dani Msimamo pamoja na rafiki yangu Kiaro. Mtu akifanya vizuri, katibu, lazima apongezwe. Pamoja na wale wote tulioshirikiana bila kumsahau Gaku, tumetengeneza vijana imara na mnawachieni vijana 250 wakiwa timamu kule kwenye kata, kuelekea kwamba watakuwa wanalinda chama na kuendelea kufanya shughuli zote za chama. Wakati tunaingia katika jumuiya hii mwaka 2017 tulipata idadi ya wanachama wa umoja wa vijana wasiopungua 7,000. Lakini mpaka leo hii tunaondoka kwenye jumuiya hii, tunaacha jumuiya ikiwa na wanachama 14,222. Ndugu zangu, kama ilivyo malengo yetu ya Umoja wa Vijana chama chetu cha Mapinduzi, kazi ya chama chochote cha siasa ni kushika dola. Kazi hiyo tumeifanya vizuri 2019, tukapata mitaa yote pamoja na vijiji vyote na vitongoji vyake bila kupoteza kijiji hata kimoja. Ni kazi kubwa iliyofanywa na Baraza la Vijana pamoja na mkutano mkuu wa vijana ambao sasa tunakwenda kuaga rasmi kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu mengine ya chama. Pamoja na mambo mengine yote hayo.
Wasomi waliotoka chuo kikuu wakiongozwa na Sabato pamoja na Nicodemus Keraro kutoka Nyamongo, bila kumsahau ndugu yangu Benson kutoka Sirari pamoja na rafiki yangu Mara Charles, tuliunda task force iliyozunguka wilaya nzima kuhakikisha kwamba tunapata tathmini halisi itakayotuwezesha kupata wagombea wazuri na watakaoshindana na vyama vingine kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Kazi hiyo tulifanya vizuri, ikiratibiwa vizuri na ofisi ya Umoja wa Vijana, na walipata taarifa nzuri iliyorahisisha kazi ya uteuzi kwenye vikao husika vya chama. Na hapo ndipo tulipopata Mheshimiwa Waitara, Mheshimiwa Kibaki na madiwani wote mnaoona leo. Mtupigeni makofi. Ndugu wajumbe, pamoja na mambo mengine yote, katika miaka yetu mitano tumeweza kufanya ziara kila mwaka wilaya nzima, na hakuna kata hata moja ambapo hatukuja kwa ajili ya kujenga uwezo wa jumuiya pamoja na kuwapa shida viongozi wetu ili waweze kuheshimika katika maeneo yao. Nyie ni mashahidi, hakuna kata hata moja ambayo hatukufika mimi pamoja na wajumbe wangu wa kamati ya utekelezaji kuhakikisha kwamba tunajenga jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana. Sambamba na hilo, tulijitahidi kuweka mahusiano makubwa baina ya Umoja wa Vijana wilaya Tarime na jumuiya yetu ya vijana ngazi ya taifa. Pamoja hapo, tuliweza kumleta viongozi wetu wote wa ngazi ya taifa, akiwemo mwenyekiti wetu aliyestaafu ndugu yetu Henry Dennis James, tukamleta katibu mkuu Raymond, tukamleta makamu mwenyekiti Tabia, tukamleta mwenezi wa CCM Humphrey Polepole, tukamleta na mkuu wa organization katika idara yetu ya Umoja wa Vijana. Nadhani wote mliona tulikuwa tukifanya shamra shamra kuhakikisha kwamba tunajenga uhai wa jumuiya yetu ya vijana wilaya ya Tarime. Sambamba na hilo, tulihakikisha kwamba kazi kubwa ya chama na jumuiya yake ni kusemea vijana katika maeneo yote. Hiyo kazi tulifanya vizuri, tukapiga uonevu dhidi ya vijana, tukapiga uonevu dhidi ya vijana bodaboda, tukapiga uonevu aina yote kwa wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi, na hata pale mlipokuwa mkionewa, sisi tunasimama imara kuhakikisha kwamba ninyi mnakuwa huru na mnakuwa salama. Ndugu zangu wajumbe, Umoja wa Vijana wilaya Tarime tumefanya kazi kubwa sana. Yawezekana mtu ukiwa nje huwezi kuona kazi tuliyoifanya, lakini nyinyi wajumbe mtakuwa mashahidi wetu. Hakuna siku mlipotuhitaji tukakosekana. Hakuna siku mlipokuwa na tatizo tusiweze kuwasaidia. Tuliingia katika jumuiya hii katika halmashauri yetu, halmashauri ya Tarime mji, tuliingia kwa kuta kuna vikundi vya vijana 6. Yaani halmashauri ya mji wote walikuwa wanakopeshwa vijana 6, ile 4% ambayo inatoka kwenye halmashauri zetu. Mpaka sasa tunaondoka Tarime mjini, hadi sasa tumeacha vikundi vilivyo imara 12 ambavyo tumeviongeza kwa ajili ya kupata mikopo na kunufaika. Tarime vijijini mpaka tunaingia sisi mwaka 2017 tulipata kulikuwa na vikundi 46 tu ndivyo walivyokuwa wananufaika na swala la kuchukua mikopo katika halmashauri yetu ya Tarime vijijini. Mpaka tunaondoka leo hii tumeacha alama kubwa ya vikundi 156 ambavyo leo wananufaika kutokana na halmashauri. Na ninyi hapa ni mashahidi, wapo watu wengine hapa ambao wananufaika mikopo hiyo kwa kupitia kwetu. Hata pale tulipokuwa na vikwazo, tulikuwa tunasimama imara na kuhakikisha kwamba ninyi vijana wa Chama cha Mapinduzi mnakuwa na mafungu wa kwanza kabla wengine kupata hatua hiyo. Ndugu wajumbe, tumefanya kazi kubwa sana kushirikiana na serikali. Tumefanya shughuli zote za serikali kwa mujibu wa kanuni zetu, ikiwemo pia na kuangalia namna ya kuongeza ajira katika baraza letu. Wakati tunaingia hapa, hakukuwa na kijana hata mmoja wa Chama cha Mapinduzi aliyekuwa na ajira, iwe ndani au nje. Lakini mpaka leo tunaongea, watu wa Mbogi watakuwa mashahidi. Tumemtoa katibu wetu wa vijana kata ya Mbogi, leo ni mwalimu kule Shinyanga na kule sekondari. Tumemtoa mwashauri wetu wa vijana kata ya Kuitilio, leo ni mtendaji wa kata kule Butiama. Tumefanya kazi kubwa ya kutetea vijana wetu kwenye ajira za dola, ambayo mengine hatuwezi Ambao kwa kipekee kabisa wanaendelea na shughuli zao katika serikali yetu. Kazi hii haikuwa rahisi, inahitaji mwenyekiti jasiri, mwenye nguvu, mwenye uthubutu na asiyeogopa, na ndiyo aliyofanya. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa vijana wilaya ya Tarime, nipende kuchukua fursa hii kutoa pole kwamba tulipoanza safari tulikuwa wengi, lakini katikati hapa tuliweza kupoteza mwenyekiti wetu wa vijana kata ya Bumera, ambapo kipekee umoja wa vijana ilishughulika na ule msiba mwanzo mpaka mwisho, na tukashughulika na kesi mpaka tukamaliza. Tulipoteza katibu wetu wa vijana kata ya Pemba, watu wa Pemba hapa ni mashahidi. Tulishughulika nao kuhakikisha kwamba tunawasili ndugu zetu vizuri. Mambo tuliyofanya ni mengi, na sasa tunaiacha ikiwa safi. Wilaya ya Tarime.